Mara moja kuwatetea wanaume wenzie wakati vitu viko wazi.
Sasa atawatetea kitu gani katika hili? Viko open.
Obvious. Leo hapa kuna cha kuwatetea Makena. Leo uachane tu wanaume wenzio.
Kwenye, unajua, kama, yani unajua tunasema hivi kwenye maisha, ukimpata mtu mmoja ambaye anakuambia ukweli, ambaye ukikosea anakuambia, yani huyo umshikilie tena, usimwache akaenda zake.
Tabia mbaya. He. Mshikilie huyo.
Ikiwezekana, yani wewe unamlipia tu na bili ya chakula, bili ya kinywaji, hata nguo unamnunulia.
Ndio.
Yani kama amepanga nyumba na kodi tu mlipie tu kwa kweli. Kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi umejawa na unafiki, watu wanafiki wewe.
Ndio. We?
Mtu anaweza kwamba jamani, anajua tu kabisa kwamba jamani nani somo huyu, macho yake haya yamekaa kama vile samaki.
Ukitoka hapa anakula kisogo.
Nakwambia jamani somo, yani macho yako ya goroli, yani ya mviringo, mimi ninayapenda hapo. Kumbe hakuna lolote, ubabaifu mtupu. Sasa leo kwenye Ongeza Bando, kama ambavyo tumetangulia kusema, tupo na Brighton Makena, huyu ni MC na ni mwalimu pia. Sasa na ni mshauri wa malezi na mahusiano, ndoa, familia.
Na mahusiano. Yaani hapo mapenzi ndio alikuanzia, wanasema Tanga thubutu.
Huyu sikiliza, huyu
Ai.
Mimi
Mnyamwezi.
He.
Tabora na nimepata Mtanga hapa.
Watu wa Tabora. Sasa kubwa ambalo leo tunazungumza, wewe mwanaume ambaye unasikiliza unaweza kutuandikia katika ujumbe mfupi wa maandishi. Dada wape namba.
Nambari ni 0683 802966. Tuchapieni hapo ujumbe mfupi wa maandishi, tutasoma meseji zenu.
Sawa sawa. Sasa
Narudia tena 0683 802966.
Haya, sasa kubwa ambalo tunaliangalia ama tunalizungumza leo kwamba kwa nini baadhi ya wazazi wa kiume, tena wengi wao hasa, huwa ni wagumu kushiriki katika masuala ya shule ya mtoto.
Wagumu.
Na katika masuala hayo ambayo wao ni wagumu kushiriki ni kama vile kufuatilia masuala ya homework. Kuna baadhi ya kina baba hawajui hata shule wanazosoma watoto wao. Yeye anajua tu akishalipa ada, akishanunua madaftari, akishamnunulia sare za shule, hiyo imetoka. Lakini kwenda kwenye ile jengo lile hata mtoto wake analosoma hajui. Mtoto anaweza kaanza darasa la kwanza mpaka la saba, mzazi hajui. Ndo labda iwe tu kwamba yeye haliwahi kuisoma ile shule ndo atajua kwamba ile shule pale nimesoma mimi, ndo atalijua jengo. Lakini kama hakusoma hiyo shule, huyo baba hatojua hiyo shule.
Hata siku ya graduation.
Sasa na ndo kama subutu, hata hiyo graduation hawaendi, nakwambia. Mama atakwenda, watatafuta ndugu wengine kama na kaka zake watakwenda. Sasa tunajiuliza kwani shida nini? Ama ndio kwamba ndio ubize katika kutafuta hizo pesa ama kitu gani? Hata homework zikija, we mama Abigail, mwanao huyo homework mfanyishe.
Karudi huko na minani yake.
Haya, alafu sijui anasema sijui kampe mama, kampe mama. Yaani kwanza tu akishakuja baba hataki hata kukagua madaftari. Kampe mama, haya nenda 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 nenda. Haya mwanao huyo kasharudi huyo.
We mwanao huyo huyo, yeye yuko kwenye TV. Makena karibu.
Nawashukuru sana, nakushukuru sana Rita Chualo na Yusta mama kwa kibano cha mapema kabisa kuhusu wanaume wenzangu, lakini tutaeleza ukweli hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sisi wanaume tunaweza kulea, ila sio kwa kiwango cha wanawake.
Kulea mnaweza.
Na zipo sababu nyingi tu ambazo zingine wala sio za kusoma duniani, ni sababu za asili kwa jinsi Mungu alivyotuumba.
Naam. Sawa sawa.
Na hapa niseme moja kwa moja, sijitetei, maana wasije wakanisikia wanaume wenzangu wakasema yes, jamaa tutetea sasa, kwa sababu tunatakiwa kujifunza. Tukishajifunza, hata kama hatufikia 100%, basi tufikie hata 50%, 60%
Ndio.
Sawa sawa.
kwa ajili ya kusaidia hawa ambao nasema wameumbwa kwa ajili ya malezi.
Ndio.
Ndio.
Mwanamke alivyoumbwa na Mungu ni tofauti sana mwanaume. Wanawake, kama inawezekana, nikiwa kwenye harusi, wale ambao huwa wananiona mara nyingi nikiwa nimefika eneo la kumpongeza labda mama, labda naimba ule mama e mama ase, wanajua kabisa mwalimu anausikia huu wimbo huu anavyouimba, kwa maana ya kwamba mama, popote ulipo unayetusikiliza, mwanamke inabidi tu mimi
Mama mzachema.
Unampigia makofi.
nikupigie makofi, nikupigie salute kabisa, kwa sababu mwanamke ameumbwa na Mungu kwa asili Kuna nguvu ambazo sisi wanaume hatuna.
Kongole.
Mm.
Sasa hizo nguvu ziko nyingi, lakini hapa kwa kipindi chetu leo juu ya malezi ya mtoto na haya mambo ya kwenda kwa ajili ya homework, mambo ya kwenda shule,
Mm. Vikao vya skuli, kutembelea tu kujua maendeleo ya mtoto, kufuatilia.
ni kweli nitaongelea kama nguvu tatu.
Mm. Sawa sawa.
Nguvu ya kwanza ni nguvu ambayo Mungu amempa mwanamke, nguvu ya kuatamia.
Mm.
Uingereza wanasema incubation power. Ni nguvu ambayo ukiangalia Mungu alipomtengeneza mwanamke amemwekea hiyo nguvu. Anapokea mbegu, kishapokea mbegu anaiatamia tumboni mwake mbegu, anaitunza mbegu, anaikuza. Tuhame ili wewe na mwenzangu unielewe. Twende kwa labda kwa mfano mdogo tu wa jogoo. Jogoo na tetea.
Mm.
Jogoo akishampanda jike, akishatoa yai, jogoo anakuwepo? Yusta, jibu sasa.
Hayupo.
Hayupo.
Mm.
Lile yai linatamiwa na kuku.
Naam.
Yule tetea akishaliatamia lile yai, kuna kipindi kabisa hatoki nje wala hanywi maji wala hali chakula, ana lile yai lake mpaka nafikia wakati sasa anatotoa.
Ndio. Mm. Tunasema kwenye kile kipindi cha kulalia kile. Mm.
Akishatotoa kifaranga anakilea. Pale kwangu mimi ni kijijini kidogo, huwa naona kunguru anataka kupata kumsumbua kuku, kuku anapaa na kunguru kwa
Mm. Ndio,
Anaenda naye.
ajili
ananyanyua zile mbawa za
Hatari.
anapambana naye kwa ajili ya kumtunza, kumlea mtoto.
mkali hatari. Sawa sawa.
Unaona? Sasa katika maisha haya ya huyu tetea ukiangalia hata kwa mwanamke ni hivyo. Mwanamke anapokea mimba, anatunza, anatamia mtoto wake miezi 9. Kuna kipindi kabisa kile si mnakijua hiki tunachokizungumza cha kuku kuwa hawezi kwenda kula wala kunywa.
Mm.
Kuna wakati mwingine mama anapata shida na ile mimba, my God.
Ndio. Hmm. Yaani nakwambiaje hamna changamoto, yani ikishafika ndio ile mimba imefika miezi 7 miezi 8 pale. Kwenye kugeuka ile wakati wa kulala kwanza lazima utainuka, utakaa mzima mzima, alafu ndio ulale upande huu.
Hatari. Nyie.
Ukitaka tena kuama upande huo mwingine, mama unakaa kwanza kitako, kisha ndio walala.
Maana usema ulale chai chai unaona tumbo linarudi huko kwenye koo.
Kwanza usiwajiua wewe wale, kwanza hairuhusiwi.
Huwezi.
Mara hebu nivute kidogo mguu, nyonga imekamata.
Mama umeshikwa mguu. Sasa nyingine uko barabarani mama ushanga mguu umeshikwa. Sasa ai, huyu leo sio apiga viteke huku mama yangu ai, mtihani mtupu.
Nyie.
Sasa ukiangalia hayo mambo moja kwa moja ya kuatamia, ya kukuza, hayana tofauti na masuala mazima ya mwanamke.
No.
Ndio maana mama tunapozungumzia hivi vitu huwa inaonekana kama tunatania vile. Oh, si mwalimu, mama ni mwalimu wa kwanza, mama ni daktari wa kwanza.
Mm.
Yaani imezoeleka sana,
Yeah. Mm.
Yeah.
lakini ukiangalia kwa nature, kwa asili ya Mungu, haya mambo ni makubwa sana.
Mm.
Kumbe mama ana nafasi kubwa sana kwenye malezi ya mtoto. Unaona? Katika hilo sasa huwezi kupinga kwamba mama akisha kuzaa anamlea mwanaye, na katika kumlea ndio maana mama na huwa na uwezo, kuna nguvu moja nitaisema baadaye, huwa na uwezo wa kujua mtoto mdogo ana tatizo gani.
Ana sense.
Hajalia, hajasema chochote, lakini mama anaona huyu hayuko vizuri leo.
Yeah.
Ana tatizo la kiafya, anaumwa pengine, huyu nimpe Panado. Mama amejulia wapi Panado? Kumuona tu. Sasa hivyo vitu ambavyo tunavizungumza mwanaume hana.
Mm.
Na hivi vitu sio vya mwanaume kujifunza, hivi ni vya asili kutoka kuumbwa.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo sasa ukianza kuzungumza habari sasa ya kwenda shuleni ili niweze kushiriki homework, vikao vya shule, kufuatilia maendeleo yake, labda ngoja nizungumze nguvu ya pili.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Nguvu ya pili tunaita ni nguvu ya kuona au kuangaza kwa mbali.
No.
Mwanamke anaweza kuona kitu mbali sana, tofauti na mwanaume. Sema tu na sisi wanaume kwa kutoyajua haya huwa hatuwapi nafasi wanawake. Unajua mwanamke anaweza kukuambia hiki unachokifanya my idea.
Mm. Na mnakuwa wabishi.
Si, tunakuwa wabishi.
Ai.
Sasa kwa ubabe wetu kulingana na ile manhood yetu tulionayo, ule utu wetu wa ndani.
We.
Unajua mwanaume anatamani kujipambanua aonekane kwamba anakubalika yani
Mm.
Ndiyo, yes baba, kichwa nini, ubabe nini.
na kwa hiyo sasa ubabe unakuwemo ndani. Sasa mwanamke anamwambia tu kwamba hii biashara nataka kuianza. Hata sio biashara, anaweza kumwambia tu hawa rafiki zako hawa sioni kama tuna Mwanaume anakuja juu, we vipi, we nani? Nipe ushahidi.
Mm.
Unanichagulia marafiki? Eh? Unanijua sana?
Hebu nipe ushuhuda au nipe utafiti umefanya wapi?
Umeanza mambo yako, umeanza.
Sasa kumbe hatujui kwamba mwanaume, Mungu alivyotuumba wanadamu sisi, mwanamume ameumbwa na mifumo mitano ya fahamu ambayo tunaijua ni macho, kuona, pua, kunusa, ulimi, masikio na ngozi.
Mm.
Lakini kwenye uumbaji wa Mungu inaonekana mwanamke ameongezewa nyingine, hisia nyingine.
Mm.
Hiyo sasa, hiyo hisia nyingine ni ya kuona vitu.
Mm.
Na unajua kama niseme tu mfano, jana wife amekuja ana kama miezi miwili hivi yuko Dodoma.
Mm.
Mm.
Amefika tu pale ameona nini, mchwa umeanza kupanda. Kufika tu kauliza, Mister, vipi? Unajua hii inaweza ikafika mbali sana. Kitu ambacho mimi napita kila siku pale
No.
Uoni.
usioni. Kwa hiyo mwanamke ana vitu fulani anaweza kaona vidogo, lakini anaviona kwa mbali sana.
Naam. Sawa sawa.
Mwanamke anaweza kumwambia mume wake, bwana Mister, pale ile gate naona kama lina shida kidogo. Ah, mwanaume anadharau tu. Anadharau tu.
Mm.
Ila siku geti likianguka, naambia, wewe si nilikuwa nakwambia.
Mm.
No. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuona vitu. Kwa hiyo katika hili sasa ukienda sasa, kwa nini aende yeye labda tuition na nini, aenda kule shuleni?
Mm.
Kwamba akifika tu kwanza. Unajua mimi naweza nikafika, nimeshaenda, sio kwamba siendi, nimeshaenda kule shuleni, lakini nikifika namsalimia tu.
Mm.
Mwanangu Glory, mambo? Sijambo baba, anakuja ananikumbatia basi. Lakini mama anaanza kumwangalia hapo, wewe mbona uko hivyo vitu ambavyo mimi siwezi kuviona. Ni kwa sababu sijaumbiwa hivyo vitu.
Mm.
Lakini nguvu ya tatu ni nguvu ya hamasa. Mwanamke amepewa nguvu ya kuhamasisha. Nilikuwa nawasikia hapa.
Mm.
Yaani mwanamke akijua hii nguvu kwamba Mungu amewapa nguvu ya kuhamasisha, anafanya vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo mlipokuwa mnaongelea viwanja hapa nilikuwa nasema, mbona ndio nilikuwa nacheka hapa. Yaani
Mm.
Ndio.
unavyoweza kujieleza, na ni rahisi mwanaume kuelewa hamasa ya mwanamke kuliko ya mwanaume.
Mm.
Na ni hamasa na ushawishi. Ndio maana hata kwenye madisco hayo utaona wanasema wanaume, wanawake bure.
Mm.
Unajua maana yake nini?
Ladies free.
Mm.
Maana yake wanaume watakuja tu wakishaona hao watu wameshafika.
Hatari.
Unaona?
Sawa sawa.
Mm.
Sasa maana yake ni kwamba katika hili mama ana uwezo wa kumpa hamasa mtoto aliyekwisha kukata tamaa kabisa ya kusoma, pengine akamwambia hapana mama, mwanangu unaweza kufaulu, na
Mm.
Mm.
anakafaulu kweli. Na hata sio kwenye watoto tu, hata kwa mume. Mke akijua nguvu alionayo kama hii, badala ya kumponda mwanaume, kwa sababu eneo ambalo mnatumaliza wanaume ni kule kumwambia we mwanaume, we mwanaume, mwanaume, mwanaume suruali.
Mm.
Mm.
Ngoja kwanza tutarudi.
Hivi wewe mbona huyu kama wanaume wenzako kwenda
Kwa kifupi, acha niseme hivi, nimekuelewa kwa huo msingi ambao umeujenga.
Mm.
Lakini sasa swali langu linakuja. Sasa hivi mambo sivyo kama ilivyokuwa. Maana tukisema kwenye hiyo nguvu ya asili, tukirudi kwenye vitabu vya dini, mwanamke yeye aliambiwa wewe sawa, wewe utazaa tu kwa uchungu, huyu baba atapambana. Lakini sasa hivi umeona mambo yamebadilika, wanawake ehe.
Ni kweli wanaume hawatunzi
Na sasa hivi huwezi ukasema kwamba mwanamke analea, sawa, ndio tunalea, lakini si unajua kwamba kuna single fathers wanalea watoto wao.
I don't najua.
Kwa hiyo nataka ubalance mambo hapo kutokana na hali halisi ilivyo.
Sawa. Yeah, tukirudi Sawa, sawa.
Tukirudi lakini pambe kama kawa uzinduzi jamani, namthamini nasimama naye jamani, our
Shosho. Nasimama naye
Maisha
brother.
mwalimu.
yanakwenda, unawachia watu kiwanja, watoto zawadi ya kiwanja.
Ndio, ndio, na habari
Au na ndio
Sasa je.
ndio hiyo.
maisha yanavyokwenda sasa.
Yep.
Usipokuwa na
Sasa wewe Makena, hivi umri huo wewe uwe hauna kiwanja, watoto wako watakutia masingi, watakupiga mitama.
Afu una kiwanja.
Kwanza
Yale mambo baba unadhalilika.
Wapo umri wake hawana kiwanja, wako nyumba za kupanga na wanaitwa babu, anaitwa bibi, yuko nyumba za kupanga, masio laana.
Wapo ndio. Nyumba hapo kwenye nyumba ya kupanga yenyewe bora basi hata amepanga nyumba nzima shoga yangu.
Hiyo laana lazima tuivu. Haya.
Kapanga chumba kimoja. Twakwenda kwa babu, twakwenda kwa babu.
Aibu, aibu.
Babu wafika pale, bibi babu unachambwa na mpangaji mwenzio, wajukuu wako hapa.
Bibi usije ukazeeka kaa babu yako.
alafu viwanja kama hivi vya
Kataa.
Usije ukazeeka bibi yako.
kulipa kidogo kidogo, mbona
Eti maisha ize sana.
unaambiwa ulipe kidogo kidogo, alafu umalize uchukue
Jamani.
Shanga shanga.
kiwanja, unasubiri nini kwanza kwa mfano?
Ehe, Makena, sasa tunafanyaje?
Labda sasa nimeelezea nguvu za mwanamke, lakini naomba mwanaume mwenzangu nirudie nikwambia mwanzoni, hicho sio kigezo.
Mm. No.
Yeah.
Hicho sio kigezo kabisa. Ni kweli kwamba wanawake wana uwezo huo, lakini sio kigezo, kwa sababu ukishafika kwenye hilo eneo ukabweteka, nikuulize tu swali ambalo sio zuri sana.
Mm.
Umemwachia mama anafanya vitu vyote hivyo, akiondoka kabla ya wewe
Mhm.
inakuwaje?
Mhm.
Huo mtihani kama tukijiuliza wanaume, tutaanza kusaidia kufanya hivi vitu ambavyo ni vya msingi kabisa. Hakuna kitu ambacho mtoto anafurahia japo mama amefanya, lakini baba akifanya pia mtoto anajisikia vizuri sana.
Kabisa.
Amesimamia homework, amesimamia mambo ya shule, vitu vingi akifanya baba
Visiting day.
kwa nini usiende? Alafu unakuta wakati mwingine sasa hiyo visiting yenyewe baba anakaa kwenye gari anamtegemea, anamsubiri. Sikatai, kwa sababu wanawake wanavutwa sana na mitoko, ndivyo walivyoumbwa. Mitoko, yani hata ukimbeba tu mwanamke ukampeleka pale Mlimani City ukazunguka naye, yani anajisikia alafu hata asinunue chochote,
Yani atakulamba mpaka miguu akia nani.
Mzunguke tu.
mzunguke tu, hiki sijakipenda, hiki nitakinunua siku nyingine.
Wow.
Sasa Sasa inategemea, anaweza kawa sio timu kumshika mikono je, kwa sababu kuna timu, kuna wengine
Hapo unazunguka naye kumemshika mkono nyie.
Timu kushikwa mikono.
simu wao ni watu wa touch.
Mi napenda.
Timu kuegemea
Wewe unapenda,
Mi napenda.
mabega.
basi ngoja nitamwambia si ni mume mwenzangu, si mwanangu, si atajua mwenyewe na kushika mkono. Sasa hivyo yani. Sasa maana yake ni kwamba wanaume tuangalie hivyo kwamba unapoingia kwenye ndoa, jambo la kwanza unaingia kwenye mahusiano na mtu kwa sababu unataka kushare, sio kitu kingine. Yani sharing ndo namba moja. Kama huwezi kushare na mpenzi wako na mwenzi wako na mke wako, usioe au usiolewe sasa.
Sharing is caring.
Share naye. Hilo ni jambo la kwanza, lakini la pili ni kusapotiana. Ndio maana wakati mwingine tunapoingia kwenye mambo ya kibiblia au kidini tunasema kwamba kwa dini zote kwamba Adamu alipoumbwa alipewa kila kitu. Kila kitu, mimea, wanyama, ndege, miti. Hapa Mungu akamwambia hebu wape majina bwana. Kwa hiyo Adamu akaanza kuwapa majina, utakuwa tembo, utakuwa twiga, utakuwa swala, wewe utakuwa nge, wewe utakuwa mti wa msonobari, wewe utakuwa chura. Na akavitawala, akaviongoza. Lakini tunaona kwa dini zetu zote Mungu akaona si vema awe peke yake.
Peke yake.
Lakini sasa hakuwa alone, naomba uelewe hapo, peke yake na upweke ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Kuwa alone na kuwa loneliness. Unaona? Akasema huyu sio mpweke, upweke hana, ana wanyama na ndege na nini, huyu yuko peke yake.
Ila yuko peke yake.
Kwa hiyo alimtengenezea Adamu awe mtu wa kushare naye kwa sababu alikuwa peke yake, lakini awe na mtu wa kusaidiana naye.
Naam.
Sasa tunakuja kwenye pointi yetu ya leo. Hakikisha hivi vitu viwili unavifanya, kwamba lazima usaidiane na mke wako. Maisha yamebadilika, Watu wana fight kwa ajili ya maisha, asubuhi mpaka jioni, busy.
Ndio.
Pengine hata mke wako sasa labda pengine kwa ofisi fulani ambayo anarudi baada ya wewe, huwezi kumkatalia kwa sababu mmeelewana, mmepatana na mnaweza kufanya nini, kupeana hivyo vipato na kusaidia kuendesha maisha. Kwa hiyo ingia kumsaidia kwenye kazi ambazo mke wako anakuwa amebanwa, kwa sababu hakuna dhambi hapa, ni utaratibu wenu, mpange kanuni yenu.
Sawa sawa.
Ndio maana huwa nasema mara nyingi kwamba kanuni unataka uipange inaitwa JKT, jadilianeni, kubalianeni,
Kubalianeni.
Kubalianeni.
tekelezeni.
Elezeni.
Ingia, hutachekwa na mtu. Ndio tunapata matatizo mengine kwamba oh, nachekwa sana kule, namsaidia mke wangu kuchota maji kwa sababu wewe si mke wako. Oh, mke wangu jana juzi nilikuwa namfundisha somo moja, kundi moja inaitwa Eagles.
Ndio.
Wanasema mke wangu mimi hajui kupika. Nikamwambia kwa nini hupiki?
Na hapo sasa.
Kwa nini usimfundishe? Kwa nini usimfundishe mke wako?
Simfundishe.
Eti.
Wewe umelelewa nyumbani.
Unawapatia, unajua mimi ndio maana nakupendaga bro wangu.
Mwalimu hapo sawa.
Kwa mfano bwana mdogo wako.
Lazima.
Mdogo wako mashallah bwana kwa kupika.
Niko vizuri.
Hatari.
Tulia hapo. Umetoka kazini, anaingia kazini.
Yeah.
Yeah. Sasa kwa nini eti akae amenyanyua miguu?
Eti ngaa anamsubiria eti anamsubiria Yusta mpaka
Yusta anakuja. Yusta
Ndo apike kaso ubwanyenye huo kwenye ndoa.
arudi ndio vitu vianze kupikwa.
Tunamalizaje Makena dakika moja?
Uchawi.
Watu tujifunze, wanaume tusione aibu kufanya hivi vitu, ni vitu vya msingi. Hakuna kitu anachofurahia mwanamke kama unashare naye, unamsupport watoto wenu wote. Na mwisho, kumbuka swali langu, usipofanya hivyo akiondoka mapema utaishije na watoto?
Hapo sasa.
Hapo sasa.
Asante Makena. Jamani, namthamini nasimama naye tu.
Nasimama naye.